Mwanafunzi ukiwa hapa shuleni au hata ukiwa kule nyumbani unapaswa kusoma kwa mapana. Ukiangalia hapa shule wewe una bahati kwa sababu tuna maktaba, lakini ile maktaba unaitumia tu wakati ambapo mimi mwenyewe nakwambia nenda kachukue kitabu au nakwambia nenda ukatafute kuhusu mada fulani uandike kwenye kitabu au usome. Wakati huo ndio unaenda kwenye maktaba. Lakini ukiangalia kwenye maktaba kuna vitabu vingi sana hata wanafunzi hawachukui. Hata unaweza kule ukiangalia kuna vitabu vya riwaya, tamthilia ambavyo vilifanywa wanafunzi ambao walitangulia mbele yako, lakini hata uendi kule ukazima. Ukiangalia pale kwenye maktaba nimesoma vitabu hata kuhusu asali, viko pale kuhusu namna ambavyo unaanza kwa kuunda mzinga, unauanika mzinga ule, kisha jinsi ambavyo unapaswa kwenda ufanye ili wale nyuki waingie pale ndio uweze baadaye wakitengeneza ile nini asali uweze kurina. Nikakwambia vitabu ambavyo ni vizuri pale kwenye maktaba utashangaa, hata vya hadithi vingi sana, hadithi nyingi sana ambazo hata wewe zinaweza kusaidia katika mtihani. Si hivyo tu, hata katika jiografia utapata pale kuna vitabu kuhusu mawe. Si mnasoma kuhusu mawe? Viko pale. Kuna vitabu vya biolojia kuhusu mifupa peke yake viko pale. Unaona vitabu vya dini viko pale, vitabu kuhusu wewe jinsi ya ukuaji wako, jinsi ambavyo unaweza kutagusana na wenzako, jinsi ambavyo wewe unaweza kukabiliana na changamoto katika maisha yako, viko kule vya life skills. Viko kule. Lakini muda wako ambao unapata baada ya kula chamcha, ukila dakika 10, una dakika zingine 30 au kutoka saa 11 hadi saa 12 unapaswa kufua. Je, utafua kila siku kwa saa moja au utafua dakika 15, utachukua kitabu usome dakika 20 na upumzike zingine 20. Kwa hiyo kusoma kwa mapana, ungekuwa unasoma kwa mapana, ungekuwa unafaidika. Mimi mwenyewe huwa naona nikisoma kwa mapana, tofauti yangu na wewe ni kwa sababu mimi ni mwalimu, labda mimi kitabu changu nitaweza kukisikiza kutoka kwenye simu. Nitaweka iwapo unapiga deki nyumba nasikiza kitabu. Ukiniangalia sana hata nikisikiliza muziki nitakuwa nasikiliza muziki ambao huwezi wewe ukasikia. Kuna mtu hapa anasikiliza muziki ambao hauna maneno. Muziki ambao una maneno unasikiliza tu. Iwapo ni kibodi unasikiza ikiwa peke yake. Iwapo ni ile ngita unasikiza ikiwa peke yake. Ule mdundo peke yake. Kuna aina za nyimbo hizo na zinaweza kuongeza makini yako ya kusoma. Unaweza kusikiliza. Wakati umechoka ukisikiliza unalala tu. Usingizi unakuja peke yake, hauna hata mawazo yote mabaya. Mimi naweza kuweka kitabu na kisikiza, napiga deki nyumba yote, nafanya kila kitu, naosha vyombo, nakamilisha. Na nimefaidika. Kwa nini nakwambia usome kwa mapana kama mwanafunzi? Wachana na mimi na mambo yangu. Wewe kama mwanafunzi ungekuwa unachukua kitabu chochote kile kinakufurahisha. Iwapo unapenda magari, unakwenda kwenye maktaba unachukua kitabu kuhusu magari. Unapenda mambo ya kujipodoa, unakwenda kwenye maktaba unatafuta kama kuna kitabu cha jinsi ya kujipodoa, unakuja nacho. Hata unaweza vitabu vinauzwa 150. Kuhusu yale mambo unapenda zaidi. Vinauzwa huku nje kila mahali vitabu. Majarida yanauzwa huku kuhusu yale mambo unapenda yote. Ungekuwa unachukua tu shilingi, hata wakati mwingine kuna wakati walikuwa wanauza vitabu hivyo shilingi 30. Na nakwambia kuna mwanafunzi hapa wa kidato cha 4 alikuja shule hii juzi juzi, huwa ananisaidia na kitabu kila wiki na yeye anasoma kila wiki. Hata ana kasi ya kusoma kuliko mimi. Mpaka anamwambia niongezee wiki moja. Huyu ni mwanafunzi ambaye ana vitabu hivi vyote vya kusoma. Lakini ukiangalia insha ambayo anaandika utashangaa. Ukiangalia composition ya Kiingereza ambayo anaandika, kwa sababu vitabu vingi anasoma vya Kiingereza, utashangaa. Ndio maana nakupa changamoto ya kusoma kwa mapana. Unasoma kwa mapana, unapaswa kusoma vitabu vingi sana zaidi. Kama sasa hivi nasoma kuhusu mambo ya siasa. Nasoma kuhusu Lincoln, nasoma kuhusu Jade, namna ambavyo walianza ndio wakawa rais wa Marekani. Na ni mambo ambayo hata hayanihusu kabisa kabisa. Nikikwambia Lincoln alikuwa ametoka familia fukara zaidi ya fukara utashangaa. Yule mwandishi nilisikiza jana jioni nafikiria. Leo asubuhi sijasikiza, nimeamka kuchelewa kidogo. Nilisikiza nikashangaa namna ya ule fukara ambao alikuwa nao. Lakini akisikiliza sentensi, mtu akisema sentensi ya kukufaidi hivi, alikuwa anaandika mahali. Anaandika hiyo sentensi, anairudia siku nzima hadi inang'ata kwenye akili. Akisoma kitabu, akichukua kitabu chochote anaona mahali au karatasi na hadithi, anasoma hizo hadithi, anazijua, alafu wakati wako shambani na wafanyikazi wengine, anaanza kuhadithia zile hadithi, anazirudia. Kwanza walikuwa wanapenda sana kwa sababu tunajua wakati wako na redio. Kwa hivyo anarudia zile hadithi, anawarudia, anawaambia hizo hadithi, wanafurahia. Na wakati akipata wakati mwingine wanasahau kufanya kile walikuwa wanafanya shambani. Wanaanza kumsikiza, anamwambia nyamaza wewe. Wewe ndio unafanya watu wasifanye nini? Wasiendelee na kulima. Alianza hapo huyo rais. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuona wakati alianza kujaribu kuwa rais mpaka wakati alikuwa rais nini kiliendelea. Unajua wakati mwingine unahitaji motisha ya maisha kwa sababu unaona uende kwa kasi, unataka kwenda kwa kasi. Kwa hivyo hapa ndio unapaswa kusoma kwa mapana. Kama mwanafunzi tunaambiwa unasoma vipi kwa mapana. Hapa katika kusoma kwa mapana, kabla hujajua jinsi ya kusoma kwa mapana, unapaswa kusoma vitabu vingi sana. Kwa hivyo jambo la kwanza wakati unasoma kwa mapana, ukichukua kitabu unasoma kwa kasi. Usomi kama darasani ambapo unasomea mtihani, si ndio? Kwa sababu unapaswa kwanza kusoma kwa kasi. You read very fast. Ili uweze kupata ile maana ya kijumla, unasoma kwa kasi kwa kijumla. Iwapo hujaelewa sentensi yote unaelewa ile inafuata. Si unaelewa ile iko nyuma kama umesoma ile imefuata. Jambo la kwanza unasoma kwa kasi ili kupata maana ya kijumla. Pili, maana ya maneno unaweza kuipata kwa kutumia muktadha wa matumizi. Ina maana kuwa wakati unasoma kwa mapana usianze kuangalia maana kwa wapi? Kwa kamusi. Usianze kuangalia maana kwa kamusi. Ni ndio ile namna tunasoma sasa hivi wakati tunasoma mapambazuko, si ndio? Tunasoma kwanza kwa mapana, si ndio? Uelewe nini kinaendelea, hatuchambui. Kwa hivyo haupaswi kurudi kwenye kamusi, unaelewa kila neno maana yake kwa kutumia muktadha. Unarejelea tu muktadha, usitumie kamusi. Kisha wakati mwingi unarekodi, wakati mwingine kama kuna jambo ambalo unaona ni nzuri sana unalirekodi mahali. Ndio wakati mwingine ukumbuke labda umeonyesha namna ambavyo ya kutengeneza kucha au unatengeneza kope, unasoma kitabu, unaona jambo hili litasaidia wakati mimi mwenyewe najipodoa, unaandika pale pale. Na unapaswa kusoma maandishi mengi, si vitabu tu. Nimekwambia unaweza kusoma nini? Jarida, si ndio? Jarida. Ukiona labda ndugu yako anasoma jarida dogo la watoto, unachukua unaangalia anasoma nini na unapitia pitia, si ndio? Huko ni kusoma kwa mapana. Awali ulikuwa unaona mzazi wako akisoma gazeti. Siku hizi gazeti liko kwenye nini? Mtandao. Na labda mwalimu alikwambia kuhusu swala fulani ilikuwa kwenye gazeti, ukienda nyumbani unaangalia, unapitia pitia kweli. Ukiambiwa na mwalimu jambo ambalo liko nzuri kuhusu mwanafunzi kwenye mtandao, ukienda nyumbani unapitia pitia. Ukiambiwa hiki kitabu ni kizuri natumia, je, unachukua unapekua pekua, angalia naweza kusoma sehemu gani? Huko ndio kusoma kwa mapana. Nakwambia leo ukisoma kitabu, ungekuwa unasoma kwa mapana kwa kasi, unaanza kuelewa. Iwapo unasoma kwa mapana vitabu vingine ambavyo unapenda na unasoma vingi sana, wakati unarudi kusoma kemia, wakati unarudi kusoma biolojia inakuwa rahisi kuelewa. Si umezoea kusoma? Kwa hivyo kusoma kwa kasi kitabu hicho unaelewa kila kitu. Kwa sababu tayari. Kwa hivyo ni vizuri usome vitabu vingi, viko kwenye nini? Maktaba. Ndio maana nikakufunza hapa kuhusu kusoma kwa mapana. Kutoka pale tupige hatua.
Twende kwa mapambazuko na kitabu. So, nikuelezee jinsi ambavyo unapaswa kusoma hapa darasani kwa mapana. Kwa hivyo fungua ukurasa wa 8, tusome kwa pamoja, tuanze pale juu. Kusoma kwa mapana ni hali.
Kusoma kwa mapana ni hali ya kusoma maandishi mengi na ya aina mbalimbali. Usomaji wa aina hii hutokana na msukumo wa ndani wa mtu binafsi wala si ule wa nje kama vile kusoma kwa ajili ya kufanya zoezi au mtihani. Kusoma kwa mapana ni uraibu na mapenzi ya mtu. Maandishi yawe katika vitabu, magazeti au tarakilishi ni tunu yenye thamani na inabidi kila mja aifaidi. Jinsi ya kusoma kwa mapana. Inampasa anayesoma kwa mapana kufanya mambo yafuatayo: Kusoma aina mbalimbali za maandishi yaliyoandikwa kwa miundo na mitindo mbalimbali na kuhusu mambo tofauti tofauti. Kusoma kwa haraka bila kuzingatia maneno au vifungu vyote. Kigezo cha msingi cha kusoma kwa mapana ni kasi ya kusoma. Kusoma kwa kuzingatia lugha ili kupata maana ya kijumla wala si maudhui kamili. Lengo ni kusoma kwa mtindo wa kufagia ili kufahamia idadi kubwa ya mambo. Kusoma bila kutafuta maana za maneno kwenye kamusi. Matumizi ya kamusi hupoteza muda na hupunguza kasi. Mtindo ufaao ni wa kupata maana za maneno kutokana na yaliyotumiwa kwenye muktadha. Kuweka rekodi ya maandishi aliyoyasoma mtu ili kuhakikisha usomaji unatanda kwenye nyanja zote. Aina za maandishi ni kama vile vitabu, majarida, magazeti, vitabu vya fasihi, ripoti, encyclopedia, misahafu na tovuti.
Tuingie katika upatanisho wa kisarufi. Nilikwambia ufanye zoezi la kwanza na la pili. Nilikwambia ufanye, si ndio? Upatanisho wa kisarufi. Zoezi swali la kwanza umeambiwa pale, tumia viambishi vifaavyo kukamilisha sentensi zifuatazo. Mwadhini na athini adhana ni mwadhini anaathini adhana. Mwadhini anaathini adhana. Mkono wangu uliutumia jana, kwa hivyo mkono wangu uliumia jana, mkono wangu uliumia jana. Tuta mewekwa barabarani, kwa hivyo tuta limewekwa barabarani. Kiwiko chake takuwa chimbuka, kwa hivyo kiwiko chake kitakuwa kikichubuka. Kiwiko chake kitakuwa kikichubuka. Ncha ya kanzu imechanika ni ncha ya kanzu imechanika. Ncha ya kanzu imechanika. Swali la pili, andika sentensi ulizozikamilisha katika kwanza pale katika wingi. Kwa hivyo wakati tumesema mwadhini anaathini athana, wingi ni waathini wanaathini athana. Waathini wanaathini athana. Ba, mkono wangu uliumia jana ni mikono yetu iliumia jana. Mikono yetu iliumia jana. Cha, tuta limewekwa barabarani. Tuta limewekwa barabarani ni matuta yamewekwa barabarani. Matuta yamewekwa barabarani. Da, kiwiko chake kitakuwa kikichubuka ni viwiko vyao vitakuwa vikichumbuka. Viwiko vyao vitakuwa vikichumbuka. Ncha ya kanzu imechanika, wingi ni ncha za kanzu zimechanika. Ncha za kanzu zimechanika. Twende swali la tatu. Andika sentensi zifuatazo katika umoja. Katika umoja tayari zipo katika wingi. Uraibu unawalemea. Kwa hivyo wingi ni uraibu unawalemea. Sentensi ile inabaki vile vile kwa sababu katika ngeli ya u. Ba, milima ilisimama mbele yetu ni mlima ulisimama mbele yetu. Mlima ulisimama mbele yetu. Cha, madafu yanapatikana marikiti. Umoja ni dafu linapatikana marikiti. Marikiti ina wingi ni pale sokoni. Dafu linapatikana marikiti. Twende da. Tarumbeta zinalia uwanjani. Kwa hivyo umoja ni tarumbeta inalia uwanjani. Tarumbeta inalia uwanjani. Kwa wingi ni vifumbu vya kuchunjia machicha vimechakaa. Kwa hivyo moja ni kifumbu cha kuchuja chicha kimechakaa. Kifumbu cha kuchuja chicha kimechakaa. Tuangalie pia katika upatanisho wa kisarufi zoezi. Na swali hilo linasoma hivi: eleza maana za maneno na vifungu vifuatavyo kama vilivyotumiwa katika barua. Eleza maana za maneno na vifungu vifuatavyo kama vilivyotumiwa katika barua. Kuna kuukarabati. Kuukarabati ni kuutengeneza. Kuukarabati ni kuutengeneza. Kuukarabati ni kuutengeneza. Mtaala, mtaala ni mafunzo. Mtaala ni mafunzo. Si pale kwa Kiingereza mnasema syllabus ndio mtaala, mtaala. Udurusu ni kufanya marudio, marudio ya masomo. Udurusu. Udurusu ni kufanya marudio ya masomo. Yananitonesha moyo, yananitonesha moyo, yananipa huzuni. Yananipa huzuni, yananitonesha moyo, yananipa huzuni. Litawapiku, litawapiku ni litawashinda. Unaona vile unaanza wakati ambapo unaeleza maana ya maneno. Iwapo neno hilo limeanza kwa lita, hata unaanza lita, litawapiku ni litawashinda. Iwapo neno limeanza kwa ku, angalia pale mbele wakati ulianza mwanzoni, pale mwanzoni tulisema kukarabati ni kutengeneza, unaanza na ku. Fa, kuzima ndimi za kero na upweke. Kuzima ndimi za kero na upweke ni kupunguza mahangaiko. Ni kupunguza mahangaiko na fikira za kukaa bila mwezi. Yule ambaye una mwezi. Kupunguza mahangaiko na fikira za kukaa bila mwezi. Yule ambaye una mwezi, yani mwezi. Kupunguza mahangaiko na fikira za kukaa bila mwezi.